Mheshimiwa Hamisi Shaban Taletale.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu hadha wa jalla, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile nishukuru kamati yetu, nimshukuru mwenyekiti na wanakamati wenzangu wote kwa ujumla. Lakini leo nitachangia eneo moja la michezo. Lakini nimshukuru katibu wa bunge aliyepanga majina, amepanga kiutaratibu. Ameanza na profesa, akaenda kwa mama pale, akaja kwangu Daktari Taletale. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninachangia kwenye swala la michezo. Watu wote humu ndani labda tujizime data, lakini tunafahamu michezo ni uhai. Tunafahamu michezo ni amani ya hii nchi. Kabla sijaenda mbali, wiki iliyopita tulikuwa tuna bonanza letu la michezo. Wale wenzetu wapinzani wetu wakiongozwa na striker wao kaka yangu Mwigulu Nchemba wakanunua mchezaji kutoka nje. Ni kwa sababu ya michezo tulikutana pale. Lakini tukirudi kwenye hii wizara ya michezo, ni kama wizara yatima katika wizara zote ambazo zinaongozwa na serikali ya awamu ya sita. Mimi nimechoka kuimba neno michezo, kuimba kuomba, jamani, wizara ya michezo ipewe pesa. Lakini Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake ya dhati na kwa mapenzi ya kuonesha anapenda michezo, akaielekeza Wizara ya Fedha kutoka kwenye michezo ya kubashiri wapeleke 5%. Lakini sisi wakija kwenye kamati ile 5% kama bado wote wanaomba. Mheshimiwa Mwenyekiti, alhamdulillah brother yangu Mwigulu yuko hapa. Mimi leo ningeomba nijue na hata Mheshimiwa Mwigulu aongee kwamba ile 5% ambayo inatoka kwenye michezo ya kubashiri, tungependa kujua exactly date. Kwa mfano mwezi wa 4 tarehe fulani 5% itatoka Wizara ya Fedha itakwenda Wizara ya Michezo. Ni aibu. Sisi tunajifunza kwenye nchi zilizoendelea. Leo hii kama Sportsbet inafanya vizuri Japani, ipo ndani ya Wizara ya Michezo. Inafanya vizuri Uingereza, ipo ndani ya Wizara ya Michezo. Kakaangu Mheshimiwa Mwigulu, mimi nikuombe kama hautajali, ili gurudumu lote ili la michezo ya kubashiri ipeleke pale Wizara ya Michezo. Na ushahidi huu mimi ninao kutokana kwenye serikali ya Uingereza, michezo ya kubashiri ipo ndani ya Wizara ya Michezo. Serikali ya Japani, michezo ya kubashiri ipo ndani ya Wizara ya Michezo. Kama mnaona ni swala la pesa, hata Wizara ya Utalii inatengeneza pia pesa, mbona haipo ndani ya mfano ni huo midogo midogo tu. Lakini mnaona kwa sababu huko kuna michezo, kuna pesa, basi mnaona hii Wizara ya Michezo isiwekewe pesa. Hapa nimeongea vitu viwili. Kitu cha kwanza, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Fedha kama haitajali isimame itutajie exactly date ya ile 5% ambayo ipo kisheria. Mheshimiwa Rais ameelekeza wizara wapatiwe hii pesa, hawapewi. Hata ukiwahoji Mheshimiwa Mwenyekiti hawakumbuki lini wamepata. Huyu hapo mtani wangu wa Kingoni, na anaongeza kubadilisha miwani tu ya lenzi kwamba haoni vizuri kwa sababu pesa hapati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina kaka yangu ndugu yangu Mwana FA. Unajua kuna wizara ukiwa unaona ujiko. Hii wizara ya michezo ni wizara ya ujiko, lakini ujiko wenyewe ujiko kutokuwa na pesa bro. Mimi nikwambie, wiki iliyopita tumepata bahati ya kutembelea uwanja wa Taifa. Na hata hivyo tukapata bahati ya kutembelewa na mtu kutoka kwenye gaming board. Yule bwana anachoongea kama anadhani sisi hatuna mamlaka ya kuitoa gaming board kutoka kwenye Wizara ya Fedha kuileta Wizara ya Michezo. Kaka yangu Mwigulu, wewe ni mwana michezo, unajua michezo, ni striker. Kuna mbunge wa bunge la Kenya alikuja kucheza Arusha, alipoona Mwigulu yupo uwanjani akaona hapa tunafungwa. Sasa kama kweli unajua michezo, michezo bila pesa ni uongo jamani.
Wizara ya Michezo haina pesa. Leo BMT haina budget. Hata sisi wajumbe tukipata nafasi ya kusafiri kwenda kwenye kamati yoyote, tukiwa nasafirishwa na Wizara ya Michezo tunaanza kupiga ramli, sijui tutanenepa. Unajua, of course mkisafiri ni kashabzoba lazima mpate kwenye wizara, lakini wizara yetu ya michezo inatia huruma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimuombe Mheshimiwa Mwigulu kama hatojali, tunaomba Gaming Board ihamie kwenye Wizara ya Michezo. Kuhusu wataalamu, ituhamishie na wataalamu. Yote ipo serikali moja, yote inaongozwa na mama mmoja. Wakati nikiongea hapa, kakaangu Tarimba ananiangalia kwa sababu napiga sehemu ambayo yeye ndipo anajua zaidi. Lakini ukweli ni kwamba kama hii 5% imeelekezwa na Mheshimiwa Rais na bado wizara inapuuza, wasomi mnanitia mashaka mimi Tabu Darassa. Wasomi mnatuharibia michezo. Wasomi ambao tunawategemea mjue umuhimu wa michezo, mnatuharibia michezo. Mnataka kuua ndoto za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ndoto yake kubwa ni kuona michezo inakuwa nchini. Lakini leo hii tunawaamini wasomi, mnajua bila pesa hakuna mchezo. Bado mmekumbatia pesa, mnasubiria muda ufike mtembeze bakuli. Hii ndio nchi pekee ambayo inaongoza kwa kutembeza bakuli. Hii ndio nchi pekee ambayo kiukweli wameanza wale wengine.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Hamisi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Tarimba.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Taletale anatoa hoja nzuri sana, hoja ambayo inapaswa kuungwa mkono. Hivi hawezi akashauri serikali, Mheshimiwa Taletale katika mchango wake, kwamba serikali ilete mapendekezo ya kubadilisha baadhi ya vifungu vya sheria vinavyohusu upelekaji wa ile 5%, kwamba sasa 5% ile itajwe kwenye sheria kwamba ikifika tarehe 10 ya kila mwezi fedha zile ziwe zinapelekwa wizarani kwenye Wizara ya Michezo.
Asante.
Asante.
Mheshimiwa Taletale, taarifa unaipokea?
Naipokea mikono miwili. Nakumbuka nimesema ana utaalamu na ninachokiongea, kwa hata ule mchele ambao unaoingia kwenye wizara kule anajua unakuja, ukija huku tutaniemeka kiasi gani. Kakaangu Tarimba, asante sana. Wana Kinondoni, wana jembe, sio pepo. Lakini naendelea kuchangia Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye hili swala la hii 5% ya michezo ya kubashiri ambayo sisi tumepunguza makali, ni kamali, kwa sababu sisi Waislamu tunajua walqamaru haramu, hatuwezi kusema kamali, tunasema kubashiri. Sawa. Hii michezo ya kubashiri, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali, niombe kiti chako kielekeze wizara utaratibu wa hii 5% ambayo imetajwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado hawa wizara hawapati hii pesa. Sasa nijue kuna mtu anabisha na kauli ya rais au mimi nimesema hapa bungeni mara mbili, kuna mtu anabisha na kauli yangu nikiwa bungeni? Shida nini? Tuongee ukweli, let's be honest. Kama tunafuata utaratibu wa kuchangia michango, leo hii kuna michango mmechangia pale hotelini, kuna baadhi ya watu hawajachangia vile vile. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilipata bahati ya kwenda AFCON. Nchi kama Ivory Coast imeendelea sana, lakini imeendelea kwa sababu serikali imeweka pesa kwenye wizara yake ya michezo. Nchi kama ya Senegal imeendelea sana, kuanzia timu zake zote za ndani inafanya vizuri, inafanya vizuri kwa sababu serikali imeweka pesa kwenye michezo.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Hamisi, una taarifa kutoka Mheshimiwa Keisha.
Nataka nimpe taarifa mzungumzaji na kumsapoti kwamba michezo ni sehemu mojawapo, kama nchi tutaizingatia zaidi, ni sehemu mojawapo ya kutengeneza ajira nyingi kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo ni eneo ambalo serikali ikitizama kwa umakini na kwa jicho la tatu, ni sehemu ambayo tutaingiza pesa nyingi sana na tutakomboa lile tatizo letu la unemployment katika nchi yetu. Asante.
Asante Mheshimiwa Hamisi, taarifa unaipokea?
Naipokea kwa mikono miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niongezee hapa, maana wanasema kijiji bila ya wazee ni uhuni. Wewe ni mwenyekiti wa budget, wewe unajua mimi ninachokiongea kinapita kwenye eneo lako Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa kama hujakaza wewe, atakaza nani? Sikubani pabaya Mheshimiwa Mwenyekiti, najua nimeshambana kaka yangu Mwigulu. Tumuonee huruma yule baba wa Kingoni pale. Yule baba wa Kingoni, tia maji, tia maji, wizara yake haina hela, anatia huruma. Mheshimiwa Rais hajampa wizara ili aje kuchubuka kuongeza mvi ndani. Amempa wizara na ameelekeza pesa ije, inapita kwenye kamati ya bajeti na wewe unaona. Basi nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili utafute njia ya sisi wapenda michezo, sisi wa Tanzania sisi tuna amani kwenye hii nchi kwa sababu michezo inafanya vizuri, lakini bado inafanya vizuri tia maji, tia maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe, nafahamu unalifahamu hili, twende tukaangalie hii 5% kama alivyosema kwenye taarifa yake kaka yangu Tarimba. Tuombe tupate exactly date kutoka kwenye Wizara ya Fedha, tujue hii 5% aliyoelekeza Mheshimiwa Rais inakuja vipi na tarehe ngapi.
Asante sana Mheshimiwa.
Hii ni kengele ya kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ya pili muda wako umeisha.
Asante sana na unga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana kwa michango Mheshimiwa Bunge.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.